Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu, tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Assets ya hiyo watu inapotea. Jambo la pili, watu wa kuuza madawa ya kulevya, heroin, cocaine. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin. Watoto wetu wamekwisha. Na mwenye anauza, yeye mwenyewe hatumii, watoto yake hawatumii, lakini anauzia watoto ya watu wengine. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe faini ya milioni 1. Sasa tunabadilisha. Mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda kunyongwa. Mtu ambaye anauza heroin, mtu anauza heroin, mtu anauza cocaine, ukipatikana unauza, sikiza saa hii, nyinyi wabunge mjipange, tunaleta sheria bunge. Haiwezekani watoto wengi wamepotea. Sijui kama tunaelewana jameni. Yes. 5 million people in Kenya is far too many. We cannot continue na hiyo barabara. Waziri, nishamwambia Attorney General, watu wa NACADA, hiyo group yote, sheria, regulations, pia tunatengeneza regulations ya gambling. Hii karata hii watu wanahangaika, mtu anafanya kazi usiku, jioni anaenda ana gamble pesa, watoto wanalala njaa, mama analala njaa, kila mtu analala njaa. Hiyo gambling tuweke regulation. Haiwezi kuwa inaendelea kila mahali. So many people are in depression kwa sababu ya kamari na mambo ingine ambayo we cannot continue like that as a nation. Na nyinyi mnajua nikishasema, nimesema. I am ready to deal with the consequences. Si ndio? Yes. We need to have a country of order. So many families, so many parents are going through hell because of drugs, because of cocaine, because of abuse of alcohol. And as a society led by government, we must stand up and say no to drugs together. Kwa hivyo, in the coming days, mtaona vile tutafanya. Mnafikiri kama huyu Brian na huyu mrembo Sandra, kama wangekuwa ni watu ya hiyo maneno, tungekuwa hapa saa hii? I have made a commitment that education is not a privilege for those who can afford. It is a right of every child in Kenya. It is the reason why we have increased the budget of education from 500 billion to 702 billion this year. It is the reason why we have built an extra 23,000 classrooms. It is the reason why we have hired by January 100,000 teachers. It is the reason why we are going to complete another 1,600 laboratories in Kenya by June this year, because education is important. And I want to tell every parent, as schools open in next week, we have committed 44 billion shillings Money will be in school before our children get to school next week. Capitation has been 17,000 on average for the last 5 years per child. But from this year, we're going to move it from 17,000 to 22,000 per child per year. And already, 11,000 shillings, half that amount will be in school before next week. And therefore, I want to ask those who manage our schools. Tuko na watu wanaenda wanaongeza sijui school fees ya nini, sijui levy ya nini, sijui fee ya nini. I want to warn them. Watoto wataenda shule next week. Na serikali tumelipa pesa, especially day schools. No child should be sent home from any day school because of matters school fees. Because government is going to cover the education of our children. Watoto watalipa wale wako boarding schools, na ile pesa wanalipa tayari has been approved. The amount has been approved. Nimesikia wanasiasa wengine wanaongea siasa kidogo kidogo, ati school fees itaongezwa. School fees ya shule ya wapi? Ya nchi gani? Ile tumeongeza ni pesa ambayo serikali inatoa kwa watoto wa Kenya.